Ukienda kule jeshini, ukiongea na wanajeshi wanakwambia Zacharia amepata uafisa luteni uso wa miaka 19. Ni rekodi ambayo ilikuwa jeshini, sijui kama imevunjwa. Miaka 19 luteni uso, commission officer, record. Sasa nikawa siku moja tumekaa namuuliza, hivi ndugu yangu Zacharia, ulifikiria nini kutaka kupindua serikali? Anacheka sana. Na wakati huo alikuwa ni captain wa jeshi, ana miaka 28. Miaka 28. Sasa kuna wengine miaka 28 hata nyumbani kwenu hujahama. Lakini yeye miaka 28 nataka wachukue nchi. Na wengine hapa nyinyi ni wadogo wamfahamu. Rais wakati huo alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anaogopwa sio Tanzania na dunia. Lakini hii miamba inatoka kwa tunataka kuchukua nchi. Na nikamwambia ana hadithi nzuri sana. Kwa nini walifanya mapinduzi na waliyapangaje na yalifeli vipi? Nikamwambia si uandike kitabu? Akasema natamani sana kuandika kitabu, lakini kuna baadhi ya watu tulikuwa nao hawataki waandike kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo wakifariki kabla yangu wale wanaopinga nitaandika. Ama siku wakikubali basi nitaandika. Lakini Mwenyezi Mungu amemchukua kabla hajaandika hicho kitabu. Ni hadithi nzuri kweli kweli, na mpaka walikamatwaje. Wengi wanasema usalama walifanya, lakini walivyokamatwa ingekuwa historia nzuri sana kwa watu kujua. Lakini kwa sababu alisema hataandika na mimi nayoyajua sitayaongea zaidi ya pale. Kingine kuhusu Zacharia, Zacharia alikuwa ni mwanamuziki, alipiga gita kwenye bendi ya Safari Trippers, bendi maarufu kweli wakati huo. Anasema wakati huo ulikuwa hatari. Kijana mimi nilikuwa barubaru naendesha pikipiki tu. Anaongea hayo pao hapo imekaa konyagi, ndiko kinywaji chake kimaarufu Zacharia Hans Poppe. Na ukija sasa nikamwambia Zacharia, haya hii biashara hii umekuwaje mpaka mkubwa hivi? Anaambia bwana, mimi nimetoka jela nimekaa miaka 13. Tena niwaambie, akiwa kule jela wenzake walikuwa wameanza kunung'unika, wanasononeka, wanaonewa, wamefungwa maisha. Zacharia anasema bwana, mimi nawaambia hivi, sikilizeni nyinyi, huu uchungu huu mnaoupata ungefanana na utamu ambao tungepata kama tungefanikiwa kupindua. Msisikitike, no regrets. Na kwa sababu hiyo yeye alitoka jela ana afya nzuri na ana akili timamu, kwa sababu alikuwa haregret. Aliamini ile tendo la kufanya ilikuwa ni justified. Hiyo ndio Zacharia. Na huwezi kuamini, ameanza pale, ametoka na nguo zake jela, akapewa msaada ndugu zake wa kupata gari, akaanza kuendesha gari mwenyewe. Anaenda Zambia, anaenda Kongo, anaendesha mwenyewe. Ndiko alipoanza mpaka kuwa na fleet kubwa ya magari. Sasa kama kuna kwenda kwenye mikutano, kuna watu walifanya motivational speakers wanaongea, walianza from hero to zero, hawamfikii Zacharia. That is the untold story. Hawamfikii Zacharia. Ameanza mwenyewe, anaendesha kama dereva mpaka hapa anamiliki kampuni kubwa ya magari ya mafuta kupeleka nchi za jirani.